All right, at the same time, Kenya Kwanza leaders led by Deputy President Kithure Kindiki and Health CS Aden Duale have sustained their attacks on the opposition, accusing the Rigathi Gachagua opposition outfit of propagating hate in the country. The leaders, who spoke in Thika during an economic empowerment forum, termed the opposition as divisive. Let's get more, once again, from our very own Stephen Letoo.
Deputy President Professor Kithure Kindiki led a delegation of Kenya Kwanza leaders comprising of Health Cabinet Secretary Aden Duale and majority leaders of the bicameral parliament to Thika Town constituency for an economic empowerment program amid criticism of the source of the millions of shillings donated during the empowerment forums. Leaders launched scathing attacks on the opposition leaders, accusing them of attempts to plunge the country into a tribal competition ahead of the 2027 polls. The leaders taking issue with the new cousins narrative driven by former Deputy President Rigathi Gachagua.
Wengine walituanzia siasa ya mlima na Kenya ingine, hiyo barabara ni mbaya. Jana tena ikakuwa ni siasa ya cousins. Wakenya wote, kabila zote, dini zote ni cousins, ni aunties, ni brothers.
Ndio tunaambia wale watu wakumbavu wanataka kusambaratisha Kenya na ukabila, wakome. Hii Kenya mahali mwananchi hapo ako, hapo ndio kwao. Angateguo. Neguo kana teguo.
The leaders claim that those propagating divisive political narratives are hell-bent on driving the country into political instability.
Wale unaona wakituongelesha kwa madharau na kiburi wakiwa juu ya magari ni sababu hawaelewi maisha ya mwananchi wa kawaida inakaa namna gani, na hawajui 2,000, 5,000, 10,000 mama wa mboga akipata hapa ama kijana wa bodaboda atasomesha watoto wake.
Unajua hao wanafanyia kazi, wanapigia kelele deputy president. Wewe ukiwa kwa ofisi, pesa yako ulinunua mahoteli na bibi yako. Kindiki amechukua hiyo pesa analetea hustlers. Sasa unakasirikia nini?
Unajua wale watu wanaongea kwa madharau huko barabarani hawana track record yoyote, mtu hajafanya kazi yote. Hata hii Thika akiulizwa siku ile ulikuwa kwa kiti umefanya nini, hawezi sema.
National Assembly Speaker Moses Wetangula was in Njoro, Nakuru County, accused the opposition of orchestrating a campaign to incite Kenyans to vote based on anger.
Hata ukiwa na kiu ya aina gani ya uongozi, hata ukiwa na njaa aina gani ya uongozi, na waomba viongozi wenzangu, let's preach peace in our country. Tuambie Wakenya, mimi nataka na nisipopata, wewe ukipata, Mkenya amepata.
Another Kenya Kwanza team comprising of President Ruto's aide Farouk Kibet toured Turbo constituency in Uasin Gishu County, where they expressed concerns over what they termed as a deliberate attempt to divide Kenyans along ethnic lines.
Yule mkabila sasa ameanzisha jina ingine anajiita Cousin, lakini mimi namrudisha tu, namwambia yeye bado ni mkabila.
Tusipowakemea, tusipowakashifu, Kenya yetu haitaenda vizuri.
Stephen Letoo, Citizen TV.